Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PETMAN wa Kuache. PETMAN bwana ameweza kufunguka hapa kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana. Juzi by the way, huyu PETMAN alikuwa na party ya kumvalisha mwanamke ambaye alikuwa naye katika mahusiano, amebahatika mpaka na kupata mtoto mmoja. So mara ya kwanza aliweza kumvalisha pete, lakini ilikuwa ni pete ya ahadi. Watu Waswahili wazungu wanaita promise ring. Lakini juzi hapo akaja akamvalisha pete ya uchumba. So ile mara ya kwanza ilikuwa ni pete ya ahadi, lakini hii ikawa ni official pete ya uchumba ambayo aliweza kumfanyia, aliweza kumvisha na akafanya pia pati kubwa. Star wengi wakamwagika pale, wakina Lulu Diva, kina HAMISA Mobetto, kina wengi tu, baadhi ya wasanii mbalimbali walikuwepo pale. Unaona bwana. So kulikuwa na mengi ambayo aliweza kuongelewa. Watu wengine wakahusisha penzi la ESMA pamoja na PETMAN lilivyokuwa kipindi kile cha nyuma kabisa, mbali sana. Kipindi watu wanasema kipindi cha Facebook. HAMISA Mobetto pamoja na PETMAN walikuwa ni wapenzi, tena penzi lao lilikuwa ni ng'ari ng'ari. Lakini ndio hivyo, jini mkatakamba akaja kuachanisha, lakini maisha mengine yakaendelea. So upendo upo pale pale, si wapenzi lakini wanasapotiana katika vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanavifanya. So HAMISA alienda kwenye hiyo party ya ex wake. Ukiachana na hivyo, akaweza pia kuulizwa PETMAN kwamba je, umempa pia mwaliko ESMA Platnumz? Akasema hapana, hajampa mwaliko ESMA kwa sababu kwanza si mwanamke ambaye yupo naye katika mahusiano ya kuzungumza. Yaani ukiachilia mahusiano ya kimapenzi hayupo naye, lakini hata ile kuzungumza waga hazungumzi naye. Kwa hiyo hiyo hapo hivi ni kwa sababu nadhani ni mtafaruku ambao upo kati ya ESMA pamoja na PETMAN. ESMA hataki kabisa kumpatia PETMAN ruksa kuja kumtembelea mtoto wake. Kwa hiyo PETMAN naona ndo ikawa sababu ya yeye kutoendelea kuzungumza na ESMA Platnumz. So akasema haujampa mwaliko na si mwanamke sahihi ambaye alipaswa kumwoa. So mwanamke ambaye ni sahihi ni huyu ambaye yupo naye kwa sasa hivi. Sasa ameweza tena kuulizwa kuhusiana na swali la pete kwamba pete ambayo amemvisha huyo mwanamke wake, pete ya uchumba amenunua kwa gharama ya shilingi ngapi, na je ime contain mazagazaga gani, madini gani yani. Na akasema hivi,
Gharama ya pete ambayo umemvalisha Dodo ni shilingi ngapi na labda ni madini gani?
Pete nimenunua milioni 3 na ni white gold.
pete amenunua zaidi ya milioni 3, lakini madini ambayo ile pete nayo ni ya white gold. Ya white gold. Ile ya Harmonize ambayo alimvisha Kajala Masanja ni ya yenyewe ni ya, ilikuwa ni nini ile? Ilikuwa ni kitu kama diamond, Madini ya diamond, kitu kama hicho. So baada ya PETMAN kuwa amesema hivyo kwamba pete ambayo kamvisha mpenzi wake kutumia gharama ya milioni 3, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu watu wengi wanamchukulia kama PETMAN ni mtu poapoa sana ambaye hawezi kumiliki vitu ghali kweli kweli, na hiyo imani wameaminishwa na ESMA kwamba ESMA kusema baba hana mchango wowote kwa mtoto wala hana uwezo wa kumhudumia chochote kwa mtoto wake. Sasa watu wakaanza kumuona kama PETMAN ni mtu ambaye wa kawaida sana ambaye hata pesa ndogo hana. Huyu akaja akasema kwamba kwanza wacha nicheke tu, labda mimi sijasoma, kuna white gold kweli? Huyu akaja akasema ipo white gold, kwa sababu kwamba labda diamond lakini sio white gold. So ile ya Harmonize yenyewe ilikuwa ni white diamond ya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwenye ukweli ni kwamba mwenye ukweli ni dada ESMA tu, milioni 3 hana huyo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema mwenye ukweli ni dada ESMA.
Lakini kusema ukweli PETMAN milioni 3 hana. Huyu akaja akasema kwamba huo ni ushuhuda wa kutoa ushahidi wa usichokijua. Tafuta hela, acha makasiriko bwana. Huwezi kusema mwenzako hana milioni 3 wakati uishi naye. Huyu akaja akasema ukipata hela wewe inatosha, sina haja ya kuzitafuta mimi. Kwa cha kwamba maneno yako yao ya heri, amen. Huyu akaja akasema kwamba ukweli atatuambia ESMA, ngoja tukamchokonoe. Kwa sababu kwamba wacha tu mama wa taifa ESMA, wanaume ni wambea kuliko wanawake. Milioni ngapi? Alafu ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. White gold witch. Kwa sababu kwamba hakunaga white gold bwana. Huyu akaja akasema ipo bwana, akasema ipo white gold, njoo nikupe huku Belgium utaona. Mwingine akaja akasema white na inabaki kuwa gold. Yakaja akasema labda ajumlishe ukumbi pamoja na mavazi ndio inafika hiyo milioni 3. Kwa sababu kwamba sio kweli, huwezi kulipa pesa yote hiyo PETMAN. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba huo ni uongo. Akaja akasema aisee, nimecheka mimi napita tu. Kwa sababu kwamba maybe he wanted to say pure gold. Huyu akaja akasema zipo bwana, hata mimi nilivarishwa black gold na mpenzi wangu. Kwa sababu kwamba sasa hivi hataki kulelewa, anataka kulea. PETMAN, wewe kweli ni mwanaume wa kweli. Kwamba bwana sasa hivi PETMAN hataki tena kulelewa, bali anataka kulea mwenyewe. Ni kitu kizuri by the way. Watu sema wanadharau sana, na siku zote watu wanaodharaulika ndo wanaokuja kufanya mambo makubwa sana. So PETMAN nadhani aendelee tu kukaa na hiyo hiyo imani yake ya kwamba watu wananidharau, ili aendelee kupambana zaidi, kesho na kesho kutwa atoboe, watu wamheshimu sana.